Naitwa John Juma.
Okay, he's called John Juma. Una miaka mingapi?
Na miaka 49.
He's 49 years old. Ni tangu umegundua ugonjwa kwamba wewe ni mgonjwa ni muda gani?
Ni kama kuanzia 2008 hadi sasa.
Okay. He was actually first discovered to have HIV 2008. Na uligundua kwa njia gani? Ulikwenda hospitali kupima au kuna mtu alikushauri ukafanya ile voluntary counseling test au kuna nini kilikupelekea mpaka ukajua?
Sawa, kwanza kabisa mi niliugua mpaka nikawa kama kilema, nilikuwa sitembei.
Ndio.
Nimeugua kwanza, walisema kwamba ni malaria ikanishika mkono, sasa nilikuwa siwezi nikashika kitu hivi.
Mwaka gani huo?
Huo mwaka 2008 hiyo hiyo kwenye mwezi wa 5.
Okay. Yeah. It started by he felt sick, very sick, and he, to the extent of being unable to walk. That's when he went to the hospital. Okay.
Nililazwa katika hospitali ya Rao, na hapo hapo nilihamasishwa na Bishop kuja kwangu kunitembelea, na hapo hapo ndio akamwambia wajamii zangu kwamba wewe bwana, kuwa tayari upate kupimwa.
Okay. So the first signs were like malaria, then went as if the arm want to paralyze. Later on, he was admitted at Rao Hospital, which is a private hospital just adjacent to Shirati DH. Then, when he was admitted there, the bishop, this Bishop Nyagwegwe, visited him, and he advised his relative that the way the condition is, is good for the patient to agree to be tested. Yeah.
Nilikuwa tayari sana kupimwa kwa sababu familia yetu watoto wane wameshakufa wote, nilikuwa nimebaki moja tu.
So, and he agreed because in his family, four of them have already died, so he's the only survivor. And that's why he decided also to agree to have counsel, to be counseled and to be tested.
Bang yudo ushauri, bang kasepima na bedo tayari machaka. Nikaanza safari moja kuanza dawa.
Okay, so when he was counseled and he tested and we became positive, immediately he started the ARVs.
Okay.
And now,
Kwa sababu kufa kwangu ganzi ikatoweka. Nilikuwa sina hata nguvu ya kiume, zikarudi.
So when he started the ARVs, actually he responded very well, and all the numbness which he was feeling in the body were gone, and even his manhood power came back. Yeah.
Actually, one second.
Ili
When you translate, can you say it as in like if you're his saying his words? So when he's talking, it would be I and yeah, you said yeah instead of he.
So I use I.
Yeah.
Ah, okay.
Okay. Okay. Go ahead.
Okay. Na baada ya ulikuwa hospitali kwa muda gani?
Baada nilichukua hospitali, nimechukua kama siku 7.
Siku 7.
Make nilikuwa mgonjwa sana.
Okay. I was admitted for 7 days because I was very sick.
Make
Baada ya hapo ukatoka na
nikatoka kwanza ni kabisa nilikuwa na magonjwa mawili, TB mara ya kwanza nikameza vidonge. Baada ya wiki 2 ndio nikaanza ARVs.
I was also suffering from TB, and initially I started TB for 2 weeks. Later on I started ARV a week after. Na baada ya pale ukaenda nyumbani.
Nikaenda nyumbani.
Na mulimweleza mwenzio kwamba na hali gani hali yake,
Ndio wakati naugua nimeshaamua kupimwa, tulipimwa pamoja na mke wangu.
naye akakutwa.
Yuko positive.
Okay. So when I decided to be counseled and tested, I also convinced my wife to come for a test, and unfortunately she was found also positive, and she started it.
Bahati mbaya mke wangu akafa, maana yeye alikuwa yuko serious sana.
Unfortunately, later on my wife died because she was more ill than me.
What?
Okay. When I was tested and I found positive, I convinced my wife to come and test as well. When she was tested, she was found positive. She started treatment, but unfortunately, because she was more ill than me, she died.
Okay. Akaacha mtoto mdogo mwenye umri wa mwaka mmoja.
Na mna watoto wengine mbali ya huyo?
Ni mmoja huyo huyo alimwacha,
She left a kid of 1 year old ambaye ni mzima.
ambaye sasa hivi ni mzima, yuko darasa la pili.
Na mmempima.
Amepimwa sana, ufuatiliaji nzuri, mpaka anametumia dawa ya kwanza, ameanza na oral, sasa hivi yuko kwenye ARVs.
Our kid was tested, was found also positive, put on a medication, now grown up, and he is in standard 2 and doing very well.
Yeah.
Na Je, kuna baada ya pale uliamuaje kuwa wazi kuongelea swala hili la
Nimeamua kuwa wazi baada ya uhamasishaji nzuri, kwa sababu kabla ya pale kuna wengine wahudumu waliokuwa wananitembelea na mimi nikakubaliana nao, na hapo hapo nikakubali na mimi kuungana nao. Baadaye nikaanza kwa kuunda kikundi changu
katika mtaa?
katika jamii kwa kutoa ushuhuda wangu kuanzia kwa balozi, vikao vya mwenyekiti wa kijiji nilikuwa nikihudhuria kila mara.
Okay, na kutoa ujumbe.
Yeah.
After I was discharged and I had enough strength now, and these volunteers who were visiting us at home, okay, giving us good education regarding health and the HIV. Actually, they motivated me very well, and I decided to join them. And later on, I became even more active than them by starting my own group, which we now do activities of same nature, passing around, passing the message. We've managed to eliminate the stigma among ourselves and the jamii around us. We are recognized by the local leaders, church leaders, as well as the hospital management. Na ujumbe kwa jamii ni nini?
Ujumbe kwa jamii ni kuwa wazi kujipima kwa hiari pamoja na kuondoa unyanyapaa kwa jamii. Hiyo ni ujumbe tunaotoa sana kwa jamii.
My message to the public is, let's be open, let's be encouraged to go and test, and in that way we'll be able to prevent ourselves and the others. And we should also make sure that stigmatization among the community is eliminated.
Okay, and does he have a message to IMA?
Na una ujumbe wote kwa shirika la IMA World Health ambalo linasaidia tiba?
Nina ujumbe sana kwa sababu kwanza, kikundi cha kwanza kuifungua ilitembelewa na Mama Margaret
Sister Margaret.
ya mwaka 2008. Hii ndio imetufanya sana kutoka hapo ndio nikawa kama muundaji wa vikundi vingi na mpaka sasa mimi ni mwenyekiti wa vikundi katika tarafa ya Nyanja.
My message to the IMA World Health is that I was so much motivated, and when I joined these volunteer groups, immediately we were visited by Sister Margaret, who actually encouraged us so much, and personally I was so much encouraged, and to the extent that I started to establish several groups of people living with HIV within my ward and outside my ward, and to the extent that I become a leader in those groups.
Ni mtu ambaye amekwisha nitembelea ni kama mara mbili kwenye kikundi changu.
And personally, actually, Sister Margaret, she's so motivating, and twice she has visited my group twice since 2008, which is a very good cooperation she saw.
Hii ndio ilionyesha kwamba IMA ina kazi nzuri na katika kwa niaba ya wengine ambao sio mimi, IMA ni program tunayoisupport sana kwamba ni nzuri.
Okay. To me personally and to the others who I'm speaking on behalf, IMA is an organization which is actually supporting us very well, is leading in an example way, and I want to encourage the organization to continue supporting us and the others who are suffering, and encouraging people with the HIV to come forward.
Excellent. Very good. Thank you. Asante sana. Asante sana, sir.
Asante sana.
Asante sana.
Inajulikana ni wewe umeongea vizuri.